Wanaomuunga mkono gavana wa Meru Kawira Mwangaza wamemsuta seneta wa kaunti hiyo Kathuri Murungi kwa tuhuma za kuhujumu maendeleo ya kaunti hiyo. Wakizungumza na wanahabari, wawakilishi wadi hao wamedai kuwa seneta huyo ameandikia mdhibiti wa bajeti ya serikali Margaret Nyakang'o akimtaka kutotoa mgao wa fedha kwa kaunti hiyo baada ya seneti kuweza kuidhinisha kutimuliwa afisini kwa Kawira Mwangaza. Aidha, wawakilishi wadi hao wamekashifu maandamano yanayofanyika katika kaunti hiyo kupinga kurejea afisini kwa gavana Kawira Mwangaza.
This country is governed by a constitution. The county assembly is a legislative house. It is a house expectant to be making laws for these people. To our shock, when we started the process of impeachment, we believed in the rule of law. We came at the assembly, passed the motion. It was presented, debated at the Senate. The Senate endorsed and agreed with the county assembly. But the individual who was being impeached was Excellency Bishop Kawira, who felt aggrieved by the decision of the Senate. It was a right to go and seek redress in court. A court order was given, and it is illogical for anyone to purport to have another governor in Meru when that order has not been vacated.
Nimemuona seneta akiandika barua akisema ya kwamba mgao wa pesa za Meru usiachiliwe na control of budget. Na ningependa kumkumbusha ya kwamba tuna miezi 3 kama hakuna mgao wa pesa yeyote umefika Meru.
Wetu wa Meru si mwingine ni Kawira Mwangaza na deputy governor ni Mutuma M'Ethingia.